Mambo vipi? Karibu sana. Ni matumaini yangu ya kwamba uko poa, na huu ni mwendelezo wa stori zote kali ambazo zina trendi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Leo Harmonize amemtangaza rasmi mpenzi wake mpya, lakini pia baada ya kumtambulisha tumeona wananzengo, maneno ni mengi sana, huku wengine wakiweza kuichambua shepu ya mrembo ambaye Harmonize amemtambulisha kama ni mpenzi wake mpya. Kibongobongo kulikuwa kuna stori nyingi sana kwamba Harmonize anatoka kimapenzi na Esma, lakini pia kama una kumbukumbu, siku chache zilizopita Mange kupitia peji zake mbalimbali aliweza kuvujisha voice note. Ilikuwa ni kitu ambacho kinazungumziwa kuhusiana na penzi kati ya Harmonize pamoja na Esma, lakini pia ishu kubwa ilikuwa ni kwamba watu hao wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi tangu Harmonize alipokuwa usafini. Lakini pia kwa hilo hata Mwijaku alithibitisha kwamba Esma na Harmonize wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi tangia Harmonize wakati akiwa yupo usafini. Lakini pia tukashuhudia DJ7 akithibitisha ya kwamba kuna ukaribu ambao upo kati ya Harmonize pamoja na Esma, lakini pia akathibitisha ya kwamba Harmonize na Esma walikuwa studio pamoja usiku wa manane wakirekodi ngoma ya Say Yes ambayo inapatikana kwenye album ya DJ7. Kwa hiyo leo hii Harmonize amemtambulisha rasmi mpenzi wake, tunasema Esma ni kwisha habari yake. Kwa hiyo hatutasikia tena story za Esma, tupo na Mnyarwanda ambaye Harmonize amemtambulisha rasmi kama mpenzi wake. Baada tu ya kumtambulisha, nilikusogezea hapa story, lakini pia hajaishia hapo. Harmonize amekuja na kingine tena kuhusiana na huyu mpenzi wake. Amerudia tena kupitia akaunti yake ya Instagram, upande wa Insta story, Harmonize ameshare ya kwamba anachora tattoo ya mpenzi wake mpya. Hii itakuwa ni tattoo yake ya mwisho kwenye mwili wake. Kumbukwe tu baada ya Harmonize kuachana na Kajala wa Masanja, alifuta tattoo kwenye mguu wake, tattoo ambayo ilikuwa ni picha ya Kajala pamoja na mtoto wake Paula, akabadilisha na kuchora picha ya mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo amesema atachora tattoo ya mrembo wake ambaye anaitwa Yolo the Queen kama tattoo yake ya mwisho, lakini pia anafanya yote hayo kwa mapenzi ambayo anayo kwa huyu mpenzi wake. Kwa hiyo inaonekana Harmonize ameingia mazima kwa mrembo wake mpya Yolo the Queen baada ya kuamua na kusema kuwa na mpango wa kuchora tattoo ya sura ya mrembo huyo na ndiyo itakuwa tattoo yake ya mwisho kuchora kwenye mwili wake. Lakini hajaishia hapo kuwathibitishia fans ya kwamba hayupo single tena, amerudi tena kupitia akaunti yake ya Instagram na kuandika kwamba "Okay, I'm not single again, I have already committed." Na baada ya kuposti hivyo, ni wazi ya kwamba Harmonize hayupo single tena, yupo kwenye mahusiano ya kimapenzi. Lakini hajaishia hapo. Baada ya kumposti mpenzi wake mpya kupitia akaunti yake ya Instagram upande wa Instastory, amerudi kabisa kwenye akaunti yake ya Instagram na kushare video ikiwa ni kionjo cha wimbo ambao Harmonize ameshirikishwa na msanii kutoka Rwanda. Baada ya kuposti kionjo cha wimbo huu, ameweza kuandika pia machache kuhusiana na mpenzi wake mpya ya kwamba huyu mpenzi wake Yolo the Queen ndiye ambaye alimshawishi Harmonize aweze kufanya remix na msanii kutoka Rwanda. Kwa hiyo ngoma itatoka muda sio mrefu, na baada ya kushare video fupi akiwa anaimba kionjo cha wimbo huo, Harmonize ameandika hapa kwamba "Remember you even", anasema "Remember you even inspired the remix, love you Fiona, don't let anyone stress you when I'm still alive." Lakini pia hapa akamtagi Yolo the Queen, alafu pia akamtagi msanii ambaye amemshirikisha Harmonize kwenye Hii remix ambaye anaitwa Element Eleéeh kutoka huko Rwanda, lakini pia akaandika hapa kwamba drop this before I drop hashtag Zanzibar please. Harmonize anatarajia kuachia ngoma yake ambayo ameita jina la Zanzibar. Kwa hiyo baada ya kushare kionjo hiki amemtagi msanii kutoka Rwanda ambaye amemshirikisha, anasema kwamba ikiwezekana achie hii ngoma mapema kabisa kabla hajaachia ngoma yake ya Zanzibar. Kwa hiyo hapa Harmonize ameandika ya kwamba aliyemshawishi Harmonize kufanya remix ya ngoma hii ya msanii kutoka Rwanda ambaye anaitwa Element Eleéeh ni huyu mpenzi wake mpya. Lakini pia hapa mwishoni ameandika kwamba asikubali kuwa na stress na wala asiruhusu mtu yoyote ampe mawazo wakati Harmonize bado yupo hai. Kwa hiyo hii ni story kubwa, Harmonize na mpenzi wake mpya Yolo the Queen. Kwenye kionjo hicho Harmonize pia kuna mistari ambayo ameimodify kutoka kwenye hiyo ngoma ambayo imetoka miezi 9 iliyopita ya msanii Element Eleéeh. Ngoma inaitwa Kashe, na ukipita kwenye akaunti ya mshikaji YouTube ina watazamaji zaidi ya milioni 5,700,000. Sasa Harmonize kwenye hiyo ngoma mistari ambayo ameweza kuimodify ni pamoja na mstari ambao ameimba, anasema ya kwamba yupo tayari kumleta mrembo huyo kutoka Kigali na kuja Dar es Salaam. Lengo tu ni kuhakikisha kwamba mrembo huyo anakutana na mama mzazi wa Harmonize. Harmonize ameandika, ameweza kuimba hapa kwenye hiyo ngoma kwamba baby I just have one question, kwamba ana swali moja tu kwa huyo mrembo wake. Will you fly from Kigali to Dar es Salaam cause I want to make sure you see my mom, kwamba anataka kuhakikisha ya kwamba mrembo huyu anakutana na mama yake. Comment ni nyingi sana hapa baada ya Harmonize kuposti, lakini pia comment za fans kwa Harmonize kuhusiana na huyo mpenzi wake mpya. Huyu wa kwanza anasema haya sasa umeingia kwenye penzi jipya, hapo tunasubiri nyimbo 19 za bebe mpya. Lakini pia Huda the Boss amekomenti hapa, ameandika kwamba imetosha jamani, dudu lisije likapungua. Lakini huyu mwingine hapa amesema kwamba dondosha baba tuondoke. Lakini pia huyu mwingine anasema mzee umetusaliti masingo. Lakini pia huyu mwingine anasema hapa kwamba welcome home, ameweka hapa plus 250 akimaanisha Rwanda. Lakini pia anasema I'm ready to be uncle as well. Lakini pia huyu mwingine anasema hapa na kushauri kaka usichore tattoo. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema mwanetu Konde, naona umepata mpenzi mpya, sasa huyo ndiye kausha damu, atamaliza pesa zote. Huyu mwingine hapa anasema nadhani album iko njiani aliyoimbiwa bebe mpya na tattoo juu. Lakini pia huyu mwingine anasema nyie, akamtagi hapa Yolo the Queen akamwambia hongera. Lakini pia huyu mwingine anasema hapa, anasema kwamba uzuri ukipenda tunapenda wote kakaangu, na ukiachwa tunaachwa wote, all the best. Lakini pia hapa amemalizia kuweka hashtag ya ngoma hiyo ambayo ni remix kutoka kwa msanii ambaye anafanya kazi huko Rwanda ambayo inaitwa Kashe. Hapa Harmonize amekuja kureply comment hii. Huyu jamaa anaitwa Sam Chaupole ambaye alicomment hapa kwamba uzuri ukipenda tunapenda wote kakaangu, lakini pia ukiachwa tunaachwa wote. Harmonize hapa amecheka, halafu amesema mshawishi mkubwa unamjua na umening'ang'aniza sana, nadhani moyo wako utatulia nao. Lakini pia huyu mwingine anasema ukiondoa your good music, ila we ni msanii mpumbavu sana. Lakini pia huyu mwingine anasema mtoto ni mzuri sana lakini umbo lake linatushangaza, mbona miguu ni membamba sana. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema bro, we ni mshamba sana wa wanawake. Lakini pia huyu mwingine anasema kaka, mbona unasumbuliwa na mapenzi? Njoo upewe nyota ya ndoa na Pastor Ezekiel huku Kenya. Kwa hiyo comment ni nyingi sana hapa Kwa Harmonize baada ya kuposti kwa mara ya kwanza, lakini pia kuelezea namna mrembo huyo alivyomshawishi kuingia kwenye korabo na ni remix ya ngoma ya msanii kutoka Rwanda, ngoma ambayo inaitwa Kashe. Una nafasi ya kutuachia maoni yako, lakini ni kusiku kwa story nyingi zaidi. Make sure kama unakaa karibu nasi ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupokea story zetu kila wakati.